Masafa marefu huko Mombasa wanalalamika kuhusu foleni ndefu na kujikokota kwa huduma za kuwapima kubaini ikiwa wana virusi vya korona kwenye zahanati ya Miritini. Sasa wanataka kuwe na vituo zaidi vya kuwapima madereva ili kuharakisha mchakato mzima huo, ndipo wakubaliwe kuingia katika bandari ya Mombasa.
Zahanati ya Miritini ambako madereva malori ya masafa marefu wanahitajika kupimwa kwa virusi vya korona. Foleni ndefu na ukosefu wa subra vinasababisha kukata tamaa na usumbufu ambao madereva hawa wanaofahamu wameuzoea. Wanalalamikia kujikokota kwa taratibu hizo ambazo wanazokumbana nazo kila wanapovuka mipaka. Swale Athman Kibwana ambaye ni dereva wa lori linalosafirisha bidhaa kutoka Kenya hadi Uganda analalamika kuwa wanapokuwa safarini huwa wanahangaishwa sana na maafisa usalama katika nchi hizi mbili.
Fika pande ya Uganda ndo balaa inaanza, dharau za kupimwa. Mkenya namna anavyochokorwa na Mganda tofauti kubwa sana. Kuna Mweriti ya mwenzangu baada ya mimi nilichokorwa, yeye akachokorwa hii pua ikamwaga damu, na ipo damu ambayo toa uchafu wako hapo. Hivi fika wakati wa Kenya kule tukitembea Uganda, ukikuwa Uganda una mtu anakuita wewe corona.
Wenzake wanamuunga mkono kuhusu swala hilo huku akiutaka balozi mdogo wa Kenya nchini Uganda kuingilia kati ili wasikejeliwe kana kwamba wana virusi vya korona.
Tangia hili janga la korona lilipotokea, tumekuwa na matatizo sana, haswa kule sehemu za mipakani, maana foleni zimekuwa ndefu sana. Lakini sasa tunapata kuwa ni afueni kwetu sisi madereva, maana tukipata vipimo hapa inamaanisha zile foleni za kule mpakani zitakuwa kidogo zimepungua.
Wakati huo huo, wakazi wa mtaa wa Miritini wanaishi katika hofu ya kuambukizwa virusi vya korona kutokana na ukaribu wa kituo cha kuwapima wagonjwa COVID-19.
Kenya sahii hii maandamano iko hapa, inastahili itolewe hapa ipelekwe juu Miritini kule vehicle inspection, kwa ile place ile ni kubwa kuliko hapa.
Hili swala la kuleta madereva wapimiwa hapa, watu wengi wanalalamika kwa maana ugonjwa wa COVID-19 ni ugonjwa ambao unatisha watu wengi. Kwa hivyo wakazi wapo wako na haki ya kulalamika, sababu hujui itakuwaje.
Serikali ya kaunti ya Mombasa na Wizara ya Afya zimeanza kuwapima madereva wa malori yanayosafiri masafa marefu ili kupunguza kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona katika kanda ya Pwani. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.